Naam, na katika Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, ikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nikafika eneo la Embu mjini, na kule Embu yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja alionekana akiwa kwenye stage amekaa sana mpaka wenzake akamuuliza ako pale mpaka anahisi njaa hawezi toka, nini, kuna wakajua baridi na kuja, jamaa ako tu pale anapiga miayo tu. Alipoulizwa akasema, unajua mchumba wangu alikuwa ameniambia nakuja, anasafiri na sasa ikabidi mngojee hapa. La kustajabisha ni kwamba mchumba wake ni kama simu ilikuwa imeanguka kwa maji the previous day, kwa hivyo hana simu, kwa hivyo hawezi communicate. Aliongea tu na simu ya rafiki yake ama jirani yake akitoka kule alikokuwa anatoka, kwa hivyo basi akamwambia atakuja. Kwa hivyo jamaa anamngojea, so sijui atamngojea for how long. Inanikumbusha nyakati zile za barua. Mtu anatuma barua kwa post office alafu mwenyewe anafika nyumbani kabla barua ifike. Anyway, wacha tuachane na haya ya kesho kwenye zile ambazo ni za zama, miaka zile. Na vile vile kando na hayo, nikafika katika eneo la kule Sogo kule Narok, ambapo basi kule yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alishusha pumzi rafiki yake alipompongeza. Unajua unafika mahali una marafiki yule buddy yule mnapendana sana, alafu kidogo kidogo unafika mahali unaamua unahisi kuoa dada yake. Kwa hivyo wakati mmoja unagundua kwamba hey, rafiki yangu amejua mimi nataka kuoa dada yake. Kwa hivyo hujui atafurahia ama atakasirika. Alafu jamaa alipotokezea kule akijua kwanza either way, akamwambia, congratulations my friend, unaoa sister yangu. Ai, wewe utafurahi rafiki yako wa dhati kuoa sister yako ama? Anyway, yalifanyika. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo huyu jamaa hakutarajia, ndiposa basi likaweza qualify pale. Na vile vile pia kuelekea kumalizia, nikafika eneo la Samburu ambapo basi kuna jamaa mmoja alifanya kisanga kule, lakini kabla nifike kule Samburu nikafika eneo la Butula, inaitwa Busia kule Butula, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza mkewe alipopiga nduru usiku. Mke unajua amemshika mkewe na anapiga nduru, mke wake akashtuka, nini mbaya? Kuamka jamaa anamwambia hapana, alikuwa ameota ndoto kwamba shamba boy wao alikuwa amefanya watu watatu, mkewe na sister mkewe na sister ya huyu mwanaume kuwa wajawazito at the same time. Hey, you know. Na ni shamba boy wako utadu. Kwa hivyo jamaa alishtuka, alikuwa amemshika, anataka kummeza akiwa hai. Na kumbe ni ndoto. Ndoto ziwa zina kweli ama zina uongo sijui, lakini alifanyika. Nikamalizia basi eneo la Maralal kule Samburu, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alipigwa marufuku kukanyaga boma aliyokuwa akifanya kazi au kipenda kibarua, kwa kueneza umbea kuwa mwenye boma hilo amekaliwa chapati na mkewe. Wewe umeajiriwa kazi ama unataka kuangalia mambo ya uhusiano kati ya mzee na mke wake? Kwa hivyo alipofika mahali akasema, ai, hapa hii boma hakuna kitu. Huyu mwanaume amekaliwa chapati huyu, mke wake ndio kusema. Bahati mbaya ikafikia mwenye boma. Hata akiwa wewe usikie mfanyikazi wako anakusema hivyo, utadu? Hai, tafakari zaidi. Please. Pilipili usiyoila ya kuashiani, wachana nayo. Shughulika na yaliyokupeleka pale, wachana na mambo ya watu wengine. Anyway, pia ni tabia chwara. Haya ni kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe pale ili tuzidi kusemezana zaidi. Nawapenda sana. Subscribe, tuwe marafiki wengi, jamii kubwa. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Subscribe naye.